UDUGU!
Nani? Halo. Nzuri za leo. Wema. Wiki narejesha hata msijali. Hamna, mimi narejesha hiyo hela, hata msijali, nairejesha hiyo hela. Sawa, nimekuelewa. Majanga. Hizo simu leo ndo wameambiana nipige leo kila simu inaingia, kila simu inaingia. Ah, nao. Eh. Halo. Eh. Eh, la mchezo. Ela mchezo. Naleta baadaye. Sasa sisi nipo kwenye cha. Eh? Naleta baadaye la mchezo. La mchezo naleta baadaye. Eh. Basi naleta baadaye, hata usijali kijumbe. Haya. Haya, sawa kijumbe, nimekuelewa. Ah.
Maandalizi ya jioni nikachukue mchele. Nitajua koko nitakwenda bwana. Subiri kwanza kidogo nipite muda tu. Ah, shangazi. Za saa hizi. Ah, nashukuru Mungu shangazi, shikamoo. Ah, si wazima sijui zetu huko. Nashukuru Mungu kwa jambo kabisa. Eh, shangazi. Eh, shangazi nazingatia, siwezi nikakuangusha. Ah, shangazi yangu nimekuelewa. Sawa shangazi. Ah, shangazi. Sawa. Mimi nashukuru.
Oi sister. Mwenyewe. Mwenyewe. Leo hayupo sijui. Ngoja.
Muho ndo umekuja sasa hivi? Ndio umekuja Muho? Ah, mimi nilitoka mara moja ndo nakuja sasa hivi. Hivi ndo naondoka naenda hapo jirani yangu.
Maliza.
Eh, nimaliza kwani kumaliza nini kwa kuongea au?
Ongea.
Yaani leo ndo uko vibaya yani kakaangu.
Ah, yaani wewe kila siku vibaya. Si unajifungia. Nimekuja hapa nimegonga mlango mara ngapi mzima?
Nilikuwa sipo, ningekusikia ningeuchuna kwani.
Na kwa hiyo langu unanilipa lini?
Nikipata na kugea, njoo kesho usijali.
Sawa, mimi sio na kesho nakuja tena hapa.
Nagonga mlango hapa mtu simuoni mchochiko, si unajifungia ndani huko.
Yaani kesho uhakika. Kwa kakaangu nikwambie, nakupa mimi hela yako ukija kesho, nina kukeshi. Wala usijali kakaangu. Si unanijuaga mwenyewe lakini.
Ah, nakujua ila kama hivyo. Sio kesho nakuja tena hapa, unaenda kuniletea tena wewe sijui kesho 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 zipo tu.
Haina shida kakaangu, usijali.
Basi.
Kesho wewe njoo.
Basi kesho mimi nakuja.
Usijali kakaangu, kesho wewe njoo. Utaikuta hela yako kama kawaida. Kwanza sinaga mbambamba. Unanijua mwenyewe, sema wewe tu na mambo yako. Nijifiche wewe, nijifiche nini?
Ah, kesho mimi nitakuja. Kwa ndugu yangu. Basi poa, kesho.
Poa kakaangu, usijali.
Da mwanangu mtaani hapa kuna watoto wakali kinyama ni shata shata.
Kweli?
Kwa mchezo. Yaani sasa hivi kuna kujimwaya mwaya.
Kweli?
Hivyo kuna kwa Majudi hapa. Kuna mtoto mmoja bonge bonge.
Kifupi kile.
Kifupi kile.
Mna kifahamu hiko.
Kumbe unakifahamu shemeji yako, achana naye.
Mimi nakifahamu.
Yaani usije kumfuata.
Wewe jipanga muda mrefu mwanangu.
Hamna, sikujue ujue. Usije kukupa kitu ambacho hakijakamilika. Ila sasa hivi tayari kazi nishamaliza ila shemeji yako.
Kazi ushamaliza. Upo vizuri?
Hamna, ujue sasa hivi kama sisi, unajua sisi tukionekana tuna muonekano wetu kabisa, yani lazima mind kwa juu. Yaani tunaona jinsi nilivyo.
Mwanangu kutumia poa, kwani wewe sasa hujapoa mwanangu?
Hamna, mimi kama la nini yule. Nikupe taarifa mpya mwanangu. Chogo kaoa tayari.
Nini?
Ndio maana sasa hivi najimwaya mwaya, kaoa muda tu.
Hajaniambia mpaka sasa hivi hajaniambia kama naoa.
Nimepiga ubwabwa huo. Yaani mtaa mzima umechafuka ubwabwa. Ukipita kona unakuta sana mtu. Ukipita ile karatasi, kila mtaa ukipita unakuta sana karatasi ya ubwabwa.
Unajua mwanangu ana roho ngumu huyu, hata kuniambia kitu yake. Huyu ana roho ngumu sana mwanangu, hajaniambia.
Hiyo taarifa ujue kikubwa wewe ujue ulikuwa busy. Alafu kumbuka hiyo shughuli imetokea ghafla tu. Unaona? Yaani alimpangia babake akamforce yani aoe faster faster kwa sababu alikuwa mwelewe maana anajua hapo alikuwa kandabua yule. Alikuwa na message na watu hapa yani akimwona dada mpya huyo, dada mpya huyo. Yaani sasa hivi raha tu.
Sasa hivi na mwanangu amemwezea sasa hivi, mimi najua Chogo, unajua Chogo alipo.
Sasa hivi katulia.
Yeye sasa hivi kama demu yule.
Sasa hivi katulia. Mweusi.
Vipi ndugu zangu?
Fresh kama mweusi.
Wema, mpo?
Yaani mwanangu elfu tupo mwanangu.
Tupo bwana.
Wabaya hapa hapa.
Hapa hapa mwanangu.
Kitambo ndugu yangu.
Kweli kitambo sana mwanangu.
Unaona sasa zidi kushaini mwenzako huyo.
Mwanangu tambiane.
Ndoa haimchafui mtu.
Acheni majungu nyinyi bwana.
Atuambiane hapa hapa.
Hamna kitu kama hiko bwana.
Ndoa? Ndoa sio njia kujiuliza. Mwanangu, ushaoa tayari.
Nyie mjaoa mnasubiri nini sasa?
Mwanangu unapendeza sasa hivi, unapendeza sasa hivi wewe mashallah.
Sasa mwanangu, kuoa nini? Kila kitu mtu unapata. Ukitaka mwanamke unaweka ndani. Akija mtu kupiga na mkata wiki nzima anapika piga. Shida nini sasa? Bado sana, bado. Yaani sasa kusema mtu kwa sasa hivi ataumiza kichwa sana.
Wewe ukiwa kwanza upata masotojo ya ukweli.
Baba sasa kwa matilie hapo. Hiyo napata fresh yani wasitui. Au mambo mengine si kuoa. Mimi bado sana. Nitaona labda nikifika uzeni ule na mviumbi pale shaisha na ila sasa hivi umri bado unaruhusu.
Wewe basi kiza usimfuatishe.
Mimi najua huyu ana watu wake huyu.
Wewe umesikia? Umesikia? Yaani shida kuoa kwanza unajizeesha mapema. Ona ndugu yangu sasa hivi.
Wewe sikiliza nikwambie bwana. Mimi bwana tofauti na zamani. Ile zamani wakati niko bacha ilikuwa nipa shida sana kuosha vyombo. Lakini sasa hivi nimeoa. Niko kwa nyumbani nakutaka visotojo, mara nimekutapa ubwabwa, mara nimekutapa vitumbua nini nini nakula ninavyotaka mwenyewe.
Hiyo si nataka mwenyewe mwanangu. Mimi na kwa mantilie nitaosha vyombo saa ngapi?
Kama si
Ukuja wewe yangu kwa mantilie nitaosha vyombo saa ngapi nakuuliza?
Yaani kuachana na ule Zuchu kicheche. Sasa hivi na mtoto mmoja maridadi anaitwa Asia. Mtoto mwembamba, mtoto katulia.
Acha.
Taranta. Sasa hivi napikua vitu vile ambavyo vitu vya ukweli. Sitaki tena nje.
Zuchu amekaa wapi sasa hivi? Unafikiri Zuchu mjinga yule? King'ang'anizi yule. Sasa simu nikupe story yake. Wewe mjui vizuri Zuchu. Zuchu alikuwa na mzee mmoja atembea naye.
Wewe.
Baada ya kutembea naye yule mzee kwenda kwenda akaoa mwanamke mwingine kimya kimya. Unafikiri yule mwanamke alikaa kama mwenye mji? Akarudia na yule mzee, bahati nzuri mzee akafa.
Wewe.
Wewe Zuchu hawezi kuacha mapema. Yaani hakuachi hivi hivi. Zuchu namjua mimi. Zuchu kicheche, ndio Zuchu kicheche. Mwanangu vitu
Mwanangu mimi mzee nilikuwa najua yule mzee, najua yule. Aliokufa yule. Nilikuwa najua fika fika mzee yule. Mzee alijengea nyumba mzee yule. Aligamika kila kitu, mimi najua mzee yule.
Sawa.
Msiba wake alijaa watu kabisa mzee yule.
Mzee ana hela lakini ndio hivyo.
Mzee alikuwa
Au mambo ushirikina shirikina.
Anayo Zuchu. Zuchu anayo.
Wewe bana unamjua vizuri.
haya anayaweza, ameshirikisha.
Shirikina wewe.
Mwanangu kwa kidogo.
Ah, haya mama.
Ila Zuchu yule Asia alizaa nao watu wawili.
Ehe, mke wangu niambie.
Yaani kienda baba yenu, yaani kuna wanaume wananisumbua, wananitongoza tongoza na nini. Kila nikiwakatalia yani wasumbufu yani mpaka basi.
Eh? Wewe ni msichana mzuri mke wangu najua. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kama wanaume njiani wakawa wanakutongoza na kukusimamisha, ila kibaya tu kwamba sio kwamba unatongozwa ndio ukubali. Mimi nakuamini sana kwa sababu naijua tabia yako na ndio maana nikaamua kukuoa.
Sawa, nimekuelewa.
Sijali kuhusu hiyo, hiyo ni changamoto tu ya kibinadamu na ya kike, wala usijali kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nawaza kitu fulani,
Kipi hicho?
baadaye nahitaji nitoke. Nataka nielekee kwa mshikaji wangu huyu WABAYA kule chini, kwa sababu kuna mambo kadhaa tuliongea na yule bwana yule. Sasa anakwenda kuweka sawa.
Sawa, haina shida. Ndio hivyo shangazi naye anakusalimia.
Vipi anaendeleaje shangazi?
Anaendelea vizuri sasa hivi.
Na yale matatizo yake amepona kabisa.
Amepona tunashukuru kusema kweli.
Na ule ugomvi wewe na mume wake vipi?
Wamemaliza. Washamaliza. Wako pamoja.
Maana ilikuwa shida.
Si ndio hivyo tena? Si unajua tena migogoro ya ndoa tena kianzaga. Sipokuwa mvumilivu tena ndo aka naachia ngazi.
Kweli. Yani matatizo katika familia ni kitu cha kawaida sana. Unajua matatizo yao wale shangazi na yule mume wake, mimi nilijua wala hawezi kupatana, unajua.
Washapatana tayari.
Yaani tuseme kama imekuwa Mungu vile.
Sasa na uzuri nataka kuachana na nanga ndio mwenda tena.
Hapo sasa.
Baada kukaa kutulia kulea wajukuu. Nasubiri tuwalete wajukuu walete na kitoba kidogo. Nataka kwenda wapi?
Ndio. Na mimi nimejifunza kitu kupitia wao.
Kupitia wao. Nashukuru kama umejifunza kitu.
Kwa sababu zile heka heka za siku ile kuja hapa kwenda kupigiwa simu, oh bwana hivi na hivi, mpaka kwenda kule kwenda kwa simu kuweka sawa kule ilikuwa ni shida. Ila tunashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi ametulia.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Kwa hiyo kwa baba unarudi saa ngapi kutoka?
Kwa WABAYA nafikiri kwenye mida ya saa 4 usiku.
Mbona muda mbaya sana.
Muda mbaya, lakini kwa sababu WABAYA yule nilikwambia nina issue naye, ina maana anaenda kufanya mazingira ya pesa, umeona eh? Kuna mambo fulani tuliuza, kwa hiyo unajua mimi sipendi hela ikae kwa mtu. Bwana yule jamaa mimi simuamini kabisa.
Na kweli kwa mtu changamoto. Anaweza kaitumia tukashindwa jinsi ya kudai, ukiangalia mtu wako wa karibu.
Niambie mwanangu.
Fresh kabisa.
Kama kawa. Mwanangu. Umeona tokea huku? Leo tokea huku. Sio poa mwanangu. Ai, mkana mtoto mkali huyo.
Kitu gani huyo mpya mtaa huu? Maana mimi watoto wakali wote nawajua.
Mwanangu huwezi kuwajua wote mwanangu. Mtoto pisi kabisa mwanangu. Mtoto mimi nimeanguka chini mara mbili kwanza namwangalia.
Nitafanya research ya Mungu.
Mtoto ni mwanangu.
Mpoje poje.
Mwanangu sio mnene, mama fulani mwanangu. Ila kishungu. Mwanangu nimechanganyikiwa mwenyewe. Kwa namba nimechukua namba zake mwanangu. Sio poa mwanangu, mtoto mwanangu alipagawa. Nimetoa mimacho. Na mwangalia mama sielewi.
Mtoto, nitafanya research. Wewe
Mimi na kwa fanya research mwanangu na mtoto kanijua tu mwanangu.
Sasa umesikia hapa kuna mshikaji nipigia, kuna misha kujenga nyumba pale nilio kwa mzee Dula pale.
Sasa mimi mwanangu tena sipati.
Nitafuta wadau kwa hiyo katakuwa saidia fundi pale tunapiga piga mtu kutoka tunapata chetu tunaondoka.
Mwanangu sio mbaya mwanangu.
Bali basi kama mishale ya saa 6 ndo tunaanza. Manake pale anamalizia tu kupandisha linta.
Unaona? Alafu kesho kutwa tutakuwa nakuja tu kama tukipiga kesho kutwa tunasikilizia nini? Tunani. Hilo umesikia? Acha mimi nikaangalia angalia harakati nyingine.
Ah, mimi swali mwanangu, tupo bwana.
Ila kuna ugali hapo nimeuweka.